Ya ulingo. Raundi ya kwanza.
Waje wewe, maliza kumabaki maliza. Wa mweusi. Wa mweusi. Wa tunataka tukamzike mtu Makamba. Wa Makamba tukamzike mtu. Wenyewe kasuka mwanamke. Wa kasuka huyo Mwajuma. Mwajuma, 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 Mwajuma. Wa wenyewe Zuchu ujue. Wa Zuchu ampiga Zuchu kumabake kasuka wenyewe Zuchu. Zuchu, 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 Zuchu. Wa wenyewe Zuchu tu. Wa mweusi. Wa kasuka kumabake kasuka. Wa usitambe kazi.
Cut.
Kazi mwanangu.
Raundi ya pili.
Wa mwanangu usitambe kazi mwanangu.
Lango mdudu. Futa maji.
Wa mweusi.
Futa maji.
Wa mweusi. Wa mweusi. Wa wenyewe mayai tu. Wa mweusi usitambe kazi. Wa hakuna kutamba kazi mjomba, ulingo uko juu, mimi niko chini. Maana ulingo uko juu, mimi niko chini. Hata mimi nikipanda hapa niko hapa, maana ulingo uko juu. Mimi nikipanda hapa ndo kero kama hapa alipo. Wa mweusi kumaliza wewe. Wa mweusi.
Maliza. Maliza huyo. Maliza huyo.
Cut.
Oya eh. Oya mweusi nakubali. Wenyewe wa viazi tunaonekana. Oya, shika ulingo hamna. Shika ulingo hamna. Ah, Dija Kopa. Bwana bwana kataa bwana mama bwana bwana. Wa mweusi, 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 mweusi kumamake. Wezuchu. Wa Zuchu Makamba leo tunaenda na yeye. Na leo tunakufila wewe Zuka. Maliza mwanangu mweusi. Wa Zuchu. Wa Zuchu eh. Zuchu eh. Wa Zuchu kwa kashalewa. Wa eh. Tunatoka fila tunaacha. Mimba. Unatoa mimba. Wa mweusi. Shampa mimba huyo bado kuzaa. Oya eh. Oya eh, sio kweli. Mweusi. Kashachoka. Kashachoka huyo. Kashachoka huyo. Zuchu. Oya, usimpe nafasi ya kupiga. Huyo wenyewe mwanamke mwanamke. Maliza wewe. Oya mweusi mweusi. Mweusi KO.
Cut. Raundi ya nne na mwisho.
Mweusi anza wewe. Mdogo tu.
Msigonge ulingo tafadhali. Shangilieni taratibu, msigonge ulingo. Msigonge ulingo tafadhali. Shangilieni taratibu.
Champion mweusi Ibrahim Bugingo amepata pointi 39. Champion mweusi amepata pointi 39. Kwa hiyo ni
Na mtazamaji wa Mkomi TZ, mapambano bado yanaendelea na hapa tupo na Ibrahim Lugingo ambaye ametoka kupambana sasa hivi na ametoa draw. Oya, imekuwaje mpaka imetoka draw?
Watoto wanabeba, umeona? Watoto wanabebwa kwa sababu kwao. Sisi tumetoka hapa tumekuja kuonesha burudani na burudani imeonekana. Yaani burudani inaonekana ya ukweli. Mtoto kamaliza game anahema kama mbwa, yani hawezi. Mtoto nimemkanyaga raundi zote. Mieusho sema. Dakika za mwisho anatoa draw kwa sababu mtoto wa nyumbani wameona aibu.
Ila tukiangalia pambano mwanzoni kabisa inaonyesha kama kidogo ulizidiwa.
Ndio hivyo.
Mwishoni huku tunaona tule mambo yalikuwa kama vile.
Hamna, yani raundi ya kwanza siku zote bondia anapoingia lazima amsome mpinzani wake. Ndio maana raundi ya kwanza sikupigana sana. Niko namwangalia tu.
Sasa uone kama mwenzako alichukua point ile mwanzoni labda.
Raundi ya kwanza, angalia raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya nne. Zote namkimbiza mimi, namuongoza mimi. Raundi tatu, yeye raundi ya kwanza ndiyo kanani kascore kwa sababu gani? Mimi niko namsoma. Baada ya kumsoma nikanampiga kama begi muda wote. Muda wote nampiga, lakini ndio hivyo watoto wenyewe kwa kuwa nani ndio hivyo wamembeba. Ila baridi, siku nyingine wangetaka show, alete show.
Basi nakubali mwanangu, kama ujumbe umefika au sio?
Sisi tunafanya show, si hatupigi.
Ili watu waweze kurekebisha.
Ya baridi hapa champion Bugingo Mawe.
Unawaambia nini wanao wa Mbezi?
Oa mawe yanaendelea kama jina lenyewe Bugingo Mawe, Red Corner Mister. Mawe kama kawaida.
Poa, nakubali sana mwanangu.
Timu yangu nimetokea timu ya Minako, Minako Gym. Minako Gym kocha wangu huyu hapa. Huyu hapa ndo kocha wangu wa Minako Gym. Tupo Mbezi.
Bwana kocha, naona mchezaji wako amesema bwana alizishwi na matokeo. Vipi na wewe ulizishwi na matokeo au inakuwaje?
Mimi mwenyewe pia sijaridhishwa na matokeo, ila isipokuwa inabidi nikubali, washaamua tayari. Ila naona bondi yangu kafanya vizuri, kimeonekana na kila mtu. Ila hii
Lakini bondi yako alionekana kupigwa mwanzoni.
hapana. Hilo siliafiki. Bondi yangu
Uone kama ilikuwa ni sehemu ambayo imempotezea hiyo point na kuonyesha na kumpelekea kutoa draw.
hapana, bondi yangu amescore vizuri mwanzo mwisho. Ameonyesha mchezo wenye kuonekana. Sinaga bondia taratibu mimi.
Basi haina noma. Nadhani ujumbe utakuwa umefika na wakitazama basi wataona sehemu gani ya kurekebisha. Basi pamoja sana mwanangu. Pamoja. Champion mweusi.
Kaka.
Vipi tena ndugu yangu? Maana kama kuongea tumeongea sana, maneno mengi sana.
Yeah.
Leo vipi mwanangu? Ambakati zimegoma au?
Unajua mchezo una matokeo mawili, una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Ushaelewa? Unampokea mpinzani jinsi anavyocheza, ushaelewa? Mimi hii mechi nina sababu nyingi sana za kutoa sare, ndio maana kwaka anashangilia sare. Ushaelewa? Mimi kwangu mimi naona kwamba yeye kashinda yeye.
Sababu ya kwanza.
Ushaelewa? Sababu ya kwanza, yani wiki ambao ulikuja jimu, ushaelewa? Ambao umekuja jimu, mimi kesho yake yani nimeumwa vibaya sana mpaka saizi natumia dawa. Ushaelewa? Mafua na koa, kifua kinabana. Ila mechi ilikuwa ishaitika, naona kwamba nisicheze. Ndio maana ulikuwa unaona kila muda mimi makamasi ananitoka tu. Kocha mwenyewe alitaka mimi nisicheze mechi. Kapteni kagoma nisicheze mechi. Ila nikasema nataka niwazibirishie wana Msakuzi.
Lakini tukitazama pambano mwanzoni kabisa ulionekana kama kumpiga mpinzani wako, lakini baadaye tukaona mambo yamebadilika. Nini kilitokea?
Hakuna mabadiliko yaliyobadilika kwa sababu ngumi zake nyingi zilikuwa zinagonga kwenye gadi. Ushaelewa? Ila ukiwa nje unaona kama anapiga vigongo. Ushaelewa? Mimi ngumi ni talent. Ushaelewa? Huu bondia tunaandaa mechi Mbezi mwezi wa 9 ujao. Na kuwa fiti hii mechi mimi naomba nitapanda hapo juu mechi irudiwe. Mimi niko fiti, endapo nikishamaliza dawa mimi nitafanya vyema. Wana Msakuzi tuje kwa wingi mashabiki siku ya mechi nyingine.
Lakini umemwona rafiki yako ambaye ulipambana naye pambano lako la mwisho? Umemwona?
Jairo Simbavu yupo.
Karibu bwana, njoo bwana.
Yupo Jairo Simbavu.
Njoo bwana ndugu yangu. Bwana, unazungumziaje ile pambano la mwanao ambaye ulipambana naye siku ile kuzidi pointi moja? Anachokizungumza, anachojitetea ni kweli au ni yale yale tu?
Mimi nahisi ni sababu tu za mabondia. Asilimia kubwa kwa raundi ya kwanza amescore vizuri, lakini raundi za ya pili, ya tatu mpaka ya nne kafeli. Sema tu ndio hivyo, tulishazoea. Ukiwa nyumbani lazima matokeo yatokee. Ndio maana hata siku hiyo yeye aliongea kwamba amenipiga mimi. Huwezi kutoa ushindi kwa pointi moja, ila kwa sababu uko nyumbani unapewa ushindi. Hata tunaangalia hata mabondia hata
Basi nakubali sana.
Naomba nikamjibu Jairosi. Jairosi, hii mechi iko YouTube. Ulirusha wewe, akaa yeye ni bondia, akahesabu pointi zake alizoscore, ahesabu na pointi zangu mimi, anapata majibu. Ni kitu ambacho tusiandikie mate.
Basi nakubali sana.
Yeye kazungumza kibondia, sijampinga wala nini, ushaelewa. Mimi hakuna round ambayo nimepotea. Katika mchezo kuna kubadilika, ushaelewa. Anaweza akascore round, akascore round inayofuata. Ili pambano siliko YouTube, akae angalie pambano lake, angalie pointi nilizomzidi na nilizozidi yeye. Mimi nashukuru.
Basi nakubali sana. Mimi nadhani Nadhani tuongee na promoter aandae pambano jingine ili tuonyeshane kazi, au mnasemaje?
Moja moja. Yaani kikubwa changu hata ili game kwanza niliwaambia kabisa watafute promoter tuweke mzigo mezani.